Baada ya Mbwana Ally Samatta kucheza dhidi ya Manchester City mwaka 2020 akiwa na Aston Villa, Haji Mnoga anakuwa mchezaji wa pili wa Kitanzania kucheza dhidi ya Manchester City. Haji Mnoga amecheza kwa dakika 58 akiwa na klabu yake ya Salford City, mchezo ambao Salford City imepokea kichapo cha goli 8-0 dhidi ya Manchester City kwenye mchezo wa kombe la FA huko England. Du, homeboy kachapika walai. Katika mchezo huo wa raundi ya tatu wa FA Cup, kiungo James McAtee amefunga hat-trick huku Jack Grealish akivunja ukame wa magoli kwa mkwaju wa penalty baada ya kutokufunga kwa siku 392, mwaka na kidogo. Full time Manchester City waliibuka na ushindi wa goli 8-0 dhidi ya Salford City. Magoli mawili yakifungwa na Jeremy Doku, goli la kwanza akilifunga katika dakika 8 ya mchezo na goli la pili akifunga dakika 69 ya mchezo kwa mkwaju wa penalty. Mubama akifunga goli la tatu katika dakika 20 ya mchezo na Reil amefunga goli la nne katika dakika 43 ya mchezo. Jack Grealish alifunga kwa mkwaju wa penalty katika dakika 49 ya mchezo huku McAtee akifunga hat-trick. Goli la kwanza akilifunga dakika 67, la pili akifunga 72 na la tatu akilifunga dakika 81. Mimi naomba uniambie hapo kwenye comment kama umetazama mchezo huu. Umekionaje kiwango cha mchezaji wetu, homeboy wetu kabisa Haji Mnoga? Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.